Kwema, habari za kwako?
Nzuri.
Amani imetawala?
Imetawala.
Alete story.
Unajua kwamba ligi imesimama na stori zimekuwa ngumu kweli mjini, lakini sakata linaloendelea sasa hivi ni kuhusiana na Damaro, kuhusiana na uraia wake, ambapo Simba walipeleka malalamiko TFF. Pengine sakata hili umelitazama na unalizungumziaje?
Sakata limekaa lipo kwenye mabano, lakini kwa mtu wa football unajua kabisa hili sakata kuna watu linaenda kuwahukumu kama wasipojiangalia na kujitathmini. Ili sakata linaenda kuwahukumu watu kwa sababu Simba hawajawahi kusimamia kesi na wakashindwa. Wakisimamia kesi washaiona ina marefu na mapana na ina vinasaba za mtu kwenda kuvunja kanuni na sheria za mpira. Kwa sababu watu wanazungumzia uraia, uraia kama uraia, uraia tu sio shida. Hata mimi naweza kwenda kwenye taifa lingine lolote nikapewa uraia na nikaishi pale kama raia wa pale. Lakini mcheza mpira ana protocol lazima azifate, ndipo atimize vigezo vya kucheza kwenye taifa husika. Je, au walompa uraia hawana makosa? Je, hiyo klabu ambayo imemsajili huyo mchezaji kama raia wa Tanzania, je, wamefuatilia protocol zote CAF pamoja na FIFA ili aweze kucheza kwenye ligi ya Tanzania? Wamefuatilia hivyo vigezo vimekamilika? Na kama hawajafuatilia, Simba manake wamechungulia kuna hivyo vitu ambavyo havijakamilika, na ndio maana hii kesi wameamua kuisimamia kidete. Kwa hiyo naamini kwamba hivyo vigezo havijatimia, manake shirikisho pekee yake tu binafsi kukubali kwamba yule acheze kwenye ligi yetu bila hivyo vigezo klabu kuwasilisha kutimia tayari ni kosa. Sawa, lakini wao binafsi wakisimama wanakuhukumu. Tushaona hivi vilabu vishaye kukatwa pointi miaka ya nyuma hapo, na tena kwa kutumia wachezaji wa ndani tu, sio wa kigeni, wachezaji wa ndani. Hivi vilabu vimeenda kuhukumiwa kukatwa pointi. Kwa hiyo kwenye sakata hili binafsi shirikisho wakiliamua hapa, manake klabu ya Yanga itaenda kuhukumiwa kwa kukatwa alama kwenye michezo yote aliyotumikia Damaro, lakini klabu ya Singida pia watakatwa alama kwenye msimu huu ambaye ndio raia yake umeweza kusoma hapa Tanzania akitoka kwenye klabu yao.
Lakini wanajiuliza kwa nini Simba hawakuhoji wakati anachezea Singida Black Stars, na wadai za chini chini kwamba Damaro aliwakataa.
Nani aliwakataa?
Damaro.
Hayo ni maneno tu ya mfamaji, haishi kutapatapa, atazungumza hivyo. Lakini kama kweli yule alitukataa, basi tutaona kwenye shirikisho pale ataenda kutujibu kwamba mimi hawa walinitaka niliwakataa. Si kama maneno yanavyozungumzwa. Hizo ni stori za vijiweni. Mimi siwezi kusimama na kuzungumzia stori za vijiweni. Ninachozungumzia taarifa ya Damaro ilikuwa inazungumzwa, lakini hatukuona taarifa kokote kwa viongozi wetu wa klabu ya Simba official kwamba wapo na hili jambo. Lakini juzi tu hapa tumeona mwanasheria wa Simba akiwasili pale kwenye viwanja vya TFF pale Karume kwa ajili ya kwenda kusikiliza shauri hili la Mheshimiwa Damaro mcheza rafu kwenye ardhi ya Tanzania, kwamba kapelekwa pale.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa mcheza rafu. Sababu mtu anacheza rafu mpe heshima yake, kwa sababu ni mtu ambaye mtukutu anapenda sana kukatakata wenzake uwanjani. Kwa hiyo tunampa heshima yake ya kucheza rafu. Mwisho wa siku yeye hakuhudhuria, lakini klabu yake husika pia haikuhudhuria kwenye shauri lile na ikapelekwa mbele. Hatujajua imepangwa tarehe gani ya kusikilizwa tena shauri lake, lakini naamini kwenye kesi hii Simba hatawaacha salama.
Lakini wanasema ni kama Simba wanajisumbua bure, kwa sababu ikitokea kweli kuna tatizo, basi tatizo rungu litaanza kuanzia TFF mpaka na mamlaka za uhamiaji.
Mamlaka ya uhamiaji hawana shida na hawatoguswa.
Na TFF
Yaani issue hii kesi ipo TFF, klabu ya Yanga pamoja na Singida wenyewe ambaye tayari mchezaji katumika akiwa raia wa Tanzania, sababu dirisha kubwa wakati linafungwa tayari yule kashasajiliwa kama Mtanzania, si ndio? Kwa msimu huu manake kacheza mzunguko wa kwanza wapi? Singida. Mzunguko wa pili ndio kaja upande wa pili, manake yule wote hivi vilabu viwili vitahukumiwa kwenye hii issue, na TFF pia washindwa kuamua Simba wakienda kasi, manake shirikisho pia litahukumiwa kwenye hii kesi. Mmekubali vipi kumpitisha huyu acheze kama mchezaji mzawa na kati bado dokumenti zake hazijatimia? Sisi kama FIFA hatutambui.
Kwa maana hivyo na TFF watakutwa
Watakutwa na hatia kwenye hii kama hawajaliamua wao hapa. Wakiliamua hapa, maanake wao watakuwa wako salama, kwa sababu itaonekana kwamba Yanga wamezingua, wameleta usanii kwenye jambo hili, ama Singida pia walizingua kuleta jina lake kwamba bado document hazijatimia, wakisema wameshakamilisha document na kati sio kweli, maanake watahukumiwa. Sababu shirikisho kazi yao ni kuidhinisha. Kwa hiyo kama mmefuatilia document huko ni jambo ambalo la kwenu nyinyi, sio shirikisho. Shirikisho jambo lao ni kuidhinisha jambo mchezaji aweze kucheza. Wao hawana mamlaka kufuatilia document FIFA. Wewe ndio mwenye mamlaka kufuatilia huko ili kuidhinisha document zimekamilika. TFF wanapitisha kwamba huyu ni mchezaji halali aweze kutumikia hii club. Basi. Kwa hiyo kama umeleta taarifa za uongo, wewe utaenda kuhukumiwa. Kwa hiyo TFF kama hawa Yanga na Singida walileta taarifa za uongo, watakuwa walifanyia kazi na wahukumu. Lakini kama taarifa ziko official, basi watashinda kwenye hii kesi. Lakini kama document hazijatimia za FIFA, maana yake binafsi Damaro amecheza kama mchezaji wa kigeni. Kama akicheza kama mchezaji wa kigeni, kanuni yetu inasemaje? Ni wachezaji 12 tu. Maana yake tayari wachezaji 13 Yanga wametumia. Kama wachezaji 13 na mchezaji kahusika kwenye michezo ya NBC Premier League, lazima akatwe point. Hakuna namna, hakuna solution nyingine.
Yanga watakubali kukatwa alama zote ambazo Damaro amehusika.
Sasa kwani wasikubali? Wao ndio wenye mamlaka ya mpira. Wenye mamlaka ya mpira ndio watachukua hatua hizo, sio wao.
Ligi itakufa hii.
Hakuna cha ligi kufa, ila kwa sababu wao washazoea kuiona kwamba hii ligi ni ya kwao na wao wanaiendesha wao, na sasa tunasubiri na kuona, sababu msimu uliopita walifanya wanachokiona kinafaa, wameenda kuwa mabingwa. Msimu huu sidhani kama litatokea tena hilo, na wakikubali shirikisho kulifanya hilo, Simba wataomba nakala kwenda mbele. Wakiomba nakala kwenda kasi, kasi hawacheki na mtu. Juventus tunajua kibibi kizee cha Turini kimeshushwa daraja, we nani? Hivi Juve na Yanga ipi timu kubwa?
Si Juve simeshushwa daraja kwa ajili ya upangaji wa matokeo. Sasa wewe uingie kwenye hatia utakosekana vipi? Kwa hiyo Yanga uingie kwenye hatia lazima wanyonyolewe. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye kesi hii, wapo mashabiki wa Yanga wanasema hii kesi nyepesi, kesi ya kawaida, watu wa Simba wanapitwanga maji kwenye kinu. Mimi niwaambie hii kesi sio nyepesi. Simba na uelewa wao waishikilie bango kesi ambayo haina mashiko. Si bora wafanye shughuli nyingine, wana shughuli kibao za kufanya za klabu za kimaendeleo, kama sasa hizi kusajili kadi za wanachama, ni mambo kibao ya kufanya sasa hivi. Sawa, washindwe kudili na masuala haya, wakadili na kesi ambayo wanaona haina mashiko. Simba hajawahi kufanya utoto hata siku moja, lakini mpaka muona Simba wameshikia bango hii kesi. Hii kesi ina mashiko na Simba wanashinda hii kesi.
Na kwa nini Simba wao ndo waende kushtaki wakati kwenye ligi yetu kuna timu karibu 16?
Binafsi kila mmoja anavuta urefu wa kamba yake. Kwa hiyo sisi binafsi tunavuta urefu wa kamba yetu, wapi tutaishia. Kwa hiyo kila mmoja anashikilia wimbo wake. Tunachokifanya sisi Simba kitaenda kuwanufaisha na vilabu vingine vyote ambaye Damaro kacheza. Sio kupitia Yanga tu, hata alipocheza kule Singida. Maana vilabu vitasherekea, vitapata alama kupitia sisi, kwa sababu Simba na Yanga ndio vilabu ambavyo vinaonekana vina mshipa mkubwa na vinaweza vikasimama kwenye sheria na kanuni vikafanikiwa. Vilabu vingine huwa vinabanwa sana na shirikisho. Kwa hiyo naamini Simba wana nguvu kubwa na wakisimama kufuatilia kanuni na sheria watafanikiwa, kwa sababu sisi huwa hatupendi maandamano. Sisi tunapenda tuende kwa haki, tumalizane kwa haki. Walifunga Ramadhani siku tatu pale. Kesi ya Bernard Morrison walishinda? Si walifeli? Sasa hii bora ile ya Bernard Morrison, hii ni kesi nzito sana.
Kwa maana hivyo Yanga
Ile ilikuwa usajili tu, haikuhusiana na masuala si ya nyaraka za kutoka FIFA, si CAF, si wapi, sawa, haikuhusiana na hayo mambo. Lakini mwisho wa siku walishindwa hapa. Siku tatu walifunga Ramadhani hapa kuja kumsikilizia mchezaji na klabu yao wanafanya nini. Mchezaji alishinda ile kesi. Walienda kasi na bado wakarudishwa nyumbani wamefeli. Wametoa pesa za bure. Kwa hiyo naamini nyuma mwiko kwenye hii kesi hawezi kuchomoka. Wao huwa wanapenda kuwa juu ya sheria.
Lakini wao wamemsajili mchezaji ni katokea Singida na ameitumikia klabu ya Singida na ni Msukuma yule.
Wao ndo watajua sasa wapeleke wapi sasa ile kesi yao. Kama watapeleka Singida ama watapeleka kwenye taifa lake Gine, watajua wao. Sio hiyo haituhusu, sio shida zetu. Tunachojua kwa sasa mchezaji anacheza upande wa pili kwa watani zetu, sisi tunaanzia hapo. Maana wakiamua sasa kufuatilia hiyo kesi na kukatwa alama, wao ndo wataanza kufuatilia alikoanza kucheza dirisha kubwa mpaka sasa. Maana na Singida atahusika kwenye hili.
Walihofia nini Simba mpaka wakaanza kuanza kufuatilia uraia wa Damaro?
Simba wasio kuhofia, maana wakati wanacheza Singida walikuwa hawana uhakika kama kweli ameshapewa uraia na kuwa Mtanzania, lakini baada ya kuja Young African wakafuatilia, wakaambiwa kwamba kweli tayari ameshakuwa raia.
Ndio hicho.
Baada ya kujua kwamba tayari ameshakuwa raia, ndio wao wameanzia hapo. Yaani wameanzia hapo walikopata uhakika kwamba tayari ameshakuwa raia wa Tanzania.
Lakini walitangazwa na akina Keyekeh nao ni raia wa Tanzania.
Walitangazwa na Simba. Simba nao waliainisha wachezaji 9 wapewe uraia kama unakumbuka, wakati wale wasekeseke la uraia wale wachezaji watatu, na sisi tumeainisha wachezaji 9 Simba wapewe uraia. Kwani walipewa uraia? So wamepewa hao watatu tu.
Nyinyi si mlienda na upepo wa Singida.
Sio kwenda na upepo wa Singida, na sisi tumeainisha wachezaji 9 wapewe uraia. Kama ni urahisi huo upo wa kupewa uraia, kwa nini wasipewe uraia na wale? Na sisi tumeainisha wachezaji wetu 9 wapewe uraia, lakini mwisho wa siku hakuna aliopewa uraia. Lakini mwisho wa siku tukaja kusikia kwamba wale wamepewa uraia. Baada ya kusikia wamepewa uraia, tumekuja kudhibitisha dakika za jioni na sisi tumesimama hapa.
Mmoja ya mtu aliyetakiwa kupewa uraia alikuwa Ahoua, na Ahoua alithibitisha kwamba yeye analipenda taifa lake na yupo tayari kupewa uraia wa Tanzania.
Na ndio maana nimesemaje binafsi kwamba watu wanaangaliana usoni kwamba huyu fulani atapewa, huyu asipewe. Lakini sisi hiyo sio shida zetu. Hata mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Uingereza nikapewa uraia nikawa Mwingereza. Nikaenda Marekani nikapewa uraia nikawa Marekani. Nikitimiza tu vigezo husika. Sawa, nitapewa uraia. Hakuna shida kupewa uraia. Uraia sio issue. Issue sasa huyu ni mcheza mpira. Lazima afuatilie dokumenti zote zimekamilika mpaka adhibitishwe kucheza kwenye taifa hili akiwa kama Mtanzania. Shida ya Simba wamesimamia hapo. Yaani Simba hawajasimamia sehemu nyingine. Hawapo wahamiaji wala nini. Wao wapo tu na utaratibu wa mpira umefuatwa hapo. Na Yanga kanuni ya kufuata sheria na kanuni hawana. Yanga wanataka kutumia mabavu yao tu. Tunavyotaka tuandamane we hivi ndio wafate wapi?
Wamepata.
Kwani hata mechi ya kucheza Zanzibar wamepanga wao, wamepanga sheria, wamepanga bodi ya ligi. Wao ndio wameamua mechi inapigwa hapa na muda huu. Bodi ya ligi wametia saini tu. Sasa hii sio bodi ya ligi waiendeshe hii Simba Sports. Hawa sisi tunao na tutadili nao.
Kwa hiyo kati ya TFF, Yanga, Simba, nani anatuanga maji kwenye kinu?
Hatutowaacha salama kwenye hii kesi. Anatwanga maji kwenye kinu. Ni nyuma mwiko ndio anatwanga maji kwenye kinu. Shirikisho yeye akisema anatwanga maji kwenye kinu, sisi tunataka tupewe nakala tu. Mkishindwa kesi hapa tunaenda. Sisi tofauti na wao wameenda kudai pointi 3 na magoli 3 FIFA. Sisi ligi hatuchezi FIFA, ligi tunacheza Tanzania. Dai hapa, ukishindwa kupewa hapa haki yako, omba nakala uende mbele. Wao wamekurupuka moja kwa moja wameenda juu, wakarudishwa kwamba nendeni huko mkalime miwa huko. Wanarudi wanasema watu wa mpira ni wauni. So amerudi hapa mwanasheria wao akajiuzuru akasema watu wa mpira ni wauni kwa sababu kaenda kiholela, yeye ndo muuni. Unaacha kwenye shirikisho yako unakocheza ligi unakimbilia kudai pointi 3 FIFA. Wewe unacheza ligi FIFA. Ligi unacheza Tanzania, dai pointi zako Tanzania.
Kwa maana hivyo Yanga hawapati sheria.
Hawafuati sheria. Yaani hii timu haipo kwa ajili ya mpira, hii timu ipo tu ili mradi na wao waonekane wapo kwenye mpira. Ndio maana kila siku wanaandamana. Wewe umebeba ubingwa mara 3, lakini mwaka 4 unaandamana. Sasa mbona tumekosa mara 4 hatujaandamana? Tumeenda kucheza dabi kitoto ile tarehe 25 mwezi wa 6 hapa tumeandamana bado. Wamechukua ubingwa kombe uwanjani safi wanatamba. Sisi tumetulia. Tunafahamu kwamba Ni mipango na sisi tutafika muda wetu tutaendelea kuenjoy. Sasa muda huu sisi ndio tutaenjoy zaidi kuliko hata wao. Sisi hatuandamani wala nini, sisi tutakuwa tumetulia tu kwenye vibanda vyetu tunasikiliza Simba kashatangaza kuwa bingwa.
Bwana Mnandi, nikushukuru sana, tutakuja kuzungumza mengi zaidi.
Tutazungumza baada ya kesi ikitimia. Mimi nakwambia hii kesi hawaachwi salama, hawaponi jino moja. Hawaponi jino moja.